Movie bongo napigiwa kelele, ila mchana usiku mina bongo movie bongo, nitafanya kila kitu sibadili usongo. Bongo movie, bongo movie, bongo movie, bongo movie, bongo movie. Nikapula mengi bongo movie, ila siku hazigandi. Bongo movie, nikapula mengi bongo movie, ila siku hazigandi. Hazigandi, hazigandi.
Bwana Kipini, mimi kuna jambo linanitatiza sana na sijui litaisha lini ndugu yangu. Unajua bado sielewi mke wangu lini atanielewa, lini atakithamini hiki ninachokifanya. Maana kila siku ni makelele tu nyumbani. Alafu anapata maneno mengi kila siku, anazuka na maneno mapya, mara hivi, mara nimesikia hivi, mara vile, yani hata sielewi yani. Unajua kuna wakati najilaumu kwa nini hata nilioa. Yani naichukia kabisa yani ndoa, yani laiti kama ningekuwa sijaoa, nisingeoa mpaka nione mafanikio katika hii sanaa.
Unajua kuoa sio sababu. Yaani kuoa sio sababu ya kufanya kwamba eti wewe uache sanaa. Umeona? Yaani tatizo lako mke wako akusapoti. Unanielewa? Mke wako akusapoti. Umeona? Mke wako ana wivu sana na wewe. Yaani ajali wewe unafanya nini? Yaani shida ndo hilo. Kwa sababu mke wako angekuwa wewe anakusapoti, hata unajua Mungu saizi angekuwa ameshabariki. Huwezi jua saizi tungekuwa wapi, kwa sababu unajua mwanamke akikupa baraka zake kwenye kazi zako, yeye unashangaa mambo yako yanaenda tu vizuri. Tatizo lake mke wako ana wivu sana. Ila simlaumu kwa sababu unajua hata ungekuwa wewe hapo, ungemuona mke wako anashinda shinda na wanaume, si lazima ungemind.
Ni kweli muda wote nashinda na wanawake kwa sababu hata sanaa yetu inaruhusu hivyo. Hamwezi mkashuti movie wanaume tupu, nani ataiangalia? Lazima wanawake wawepo humo ndani. Cha kuangalia, je, mume wangu anaishi vipi na wanawake? Wewe unanijua vizuri. Right, angekuwa ana uwezo wa kukusikiliza wewe kwa jambo unaloweza kumwambia, labda kuna kitu unaweza kumwambia akakusikiliza, wewe ungemuelewesha vizuri na angekuelewa. Mimi unavyonijua vizuri, ushawahi kuniona na mwanamke hata kwenye kambi tunavyoenda?
Hilo nalo kweli. Lazima tuweke wenyewe wanasema mixer. Umeona? Ndio inaleta ladha.
Sikiliza Kipini, mimi nitavumilia hivyo hivyo. Sitojali anaongea nini, sitojali anasema nini. Nitaingia vibaruani, nitakachokipata nitapeleka nyumbani, tutakula. Lakini kuacha kufanya movie sitoweza. Alafu kingine, mbona wewe hutaki kuoa ndugu yangu?
Yaani wewe unataka mimi nioe nigundue nini? Si bora niendelee kufuga kipini changu japokuwa kikui. Kila miaka nazidi kwenda kipo hivi hivi. Hey. Mimi nataka mastress kama ya mke wako hapa. Naenda na nitoa mbio pale ufu. Toka toka toka, mimi natafuta nini rafiki yangu? Hizo stress sitaki mimi. Bora niishi maisha yangu tu mwenyewe nayojua.
Da bwana, tuondoke bwana. Naona muda umeenda sana.
Kwa hiyo kesho.
Fresh.
Poa, hamna noma, mimi naenda kukatizia mbele.
Poa.
Picha linaanza, bongo movie ina kizaza, tafarani siaminiki, nyumbani kita.
Vipi tena shoga yangu? Nagonga mpaka vidole vinaniuma ndugu yangu. Mpaka mzuka unishuke kwa sababu gani?
Umeona hai hai utokako kwema?
Shoga yangu, yani mguu huu mudi ya kwako. Nagonga mlango shoga yangu mpaka vidole inaniuma. Au unataka mpaka mzuka unikate? Jamani, ukigongewa basi toka. Unakaa kaa ndani nafikiri mshuzi asubuhi manake nini? Jamani.
Vipi tena? Najua una jambo, ndio maana umekuja hapa hai hai unakimbia, sijui hujadondoka huko njiani.
Sikiza shoga yangu nikwambie. Yaani mguu huu shoga yangu ni wa kwako. Yaani leo kule ni patamu. Patamu kweli kweli. Aliyoyafanya shemeji shoga yangu barabara nzima. Anatamba yeye, ana bonge la toto. Upo eh? Sasa wewe unakaa nyuma nyuma unaagwa hagwa na kuambiwa sijui unaenda wapi, ni uongo. Upo mama? Yupo na yule rafiki yake Kipini. Aloweka si hapa ndio Kipini sijui nini. Shoga yangu upo. Kita kupita kupita barabarani nakwambia kushikana viuno, upo.
Hivi huyu Kipini mimi ananitafuta kitu gani? Kipini kuna siku alifika hapa, nikamwambia achane na mume wangu. Kashindwa kunielewa. Sasa sijui hata nimfanye kitu gani, lakini ipo siku nitakuja nimfanyie kitu kibaya, hatakuja kuamini katika maisha yake. Maana ameshindwa kabisa kunielewa. Nitakachokuja kumfanyia yule, nitawamualikia wahuni. Hey.
Shoga yangu kila siku nakwambia amka amka, unapenda kulala tu. Huyo Kipini na shemeji lao hili jambo la shemeji, jambo la Kipini, wanaungana shoga yangu, wanakuwa watu mmoja. Upo mama? Sasa wewe unakaa unasema sijui nimempeleka wapi, si nimempeleka wapi. Ni uongo. Hiyo yote ni changala macho. Upo.
Mimi ninajua cha kufanya. Watakuja kumvuta kile Kipini, ile pua itarefuka, atakuwa kama Masai. Afu hizo sanaa zake hizo sidhani kama atakuja kuendelea, maana mantamharibu sura. Hey, sasa kwa hiyo kule bado wapo, si ndio? Nipeleke sasa hivi kabla mzuka haujanishuka.
Hey.
Usicheke, naomba nipeleke sasa.
Sikiza nikwambie, saa hizi shogangu umkuti mtu ni manyoya. Upo kama gesti umeenda, kama wapi ameenda, upo. Light, yani ningekopo mimi na mzuko ulikuwa umenipanda pale, nilitamani kuwatia hadi makofi, lakini nikasema sio kweli, sio wa kwangu, lazima nipeleke umbea. Upo nyumbani kwako. Sina muda wa kuchelewa mama, naondoka sasa. Utajua mwenyewe kusuka au kunyoa kwa mume wako. Bye.
Natafuta riziki ila nashangaa maneno zogo, mala hivi mala vile, kisa movie bongo, napigiwa kelele ila mchana
Manka, mbona umechelewa sana leo kufika? Wenzako washafanya mazoezi hapa, wameondoka.
Kuna mahali nilipitia, kuna issue nilikuwa nafuatilia huko ndo maana nimechelewa. Kwa hiyo nikajua nitawahi nitawakuta bado, lakini ndio hivyo washaondoka.
Lakini hakijaharibika kitu, kwa sababu kuna jambo ambalo nilikuwa nataka nikwambie ambalo hata wengine hakupasa kuwepo.
Jambo gani?
Yaani toka hapo umeanza kufika mazoezini, nimetokea kuvutiwa sana na wewe.
Yaani kwa hiyo unataka kuniambia yani kati ya watu wote hapo umeniona tu mimi hapa kwamba mimi ndio nimekuvutia?
Yaani nimetokea kukuelewa na natamani sana. Unajua natamani sana uwe star. Kwa hiyo natamani kuweke zile sini za juu.
Yaani kwa hiyo lazima nikubali hicho ulichoniambia ndo uniweke sini za juu?
Chaguo ni lako, kukataa ama kukubali. Ukikataa utaendelea kushuti zile sini zako zile zingine zingine zile, kuwa usigeli, kukatakata manyasi.
Kwa hiyo unataka kuniambia nikikukubalia kila kitu kitakuwa fresh, nitakuwa na shuti sini za juu hizo unazosema.
Swadakta.
Ila mbona nasikia kama vile unatoka na Farida wa kwenye hichi kikundi chetu?
Hayo ni maneno ya watu na usipende sana kuwasikiza watu. Mimi siwezi nikatoka na mtu kama yule.
Usije kunifanyia ujanja ujanja, maana nyinyi mnakuwa na maneno mazuri hapa sasa unaniambia oh nitafanya hivi na hivi afu baadaye unakuja unanigeuka. Sitaki hizo habari.
Mimi sio hivyo kabisa.
Okay, sawa, ila niahidi. Maana nyinyi mnakuwaga waongo waongo na wajua vizuri, mnakuwaga waongo waongo. Unamwambia hivi sasa hivi, baadaye unakuja unanigeuka. Sitaki kuja kusikia habari nyingine baadaye. Nataka ufanye kama ulivyoniambia.
Sijaijuaga uongo mimi.
Haya, hamna shida, mimi nipo tayari.
ila nashangaa maneno zogo, mala hivi mala vile, kisa movie bongo, napigiwa kelele ila mchana usiku, mina bongo movie bongo, nitafanya kila kitu, sibadili usongo. Bongo movie, bongo mengi.
Sasa hizi jamani. Eti Kipini. Jacobo eti kaenda wapi?
Ah, Jacobo alitoka muda mrefu tu. Alienda nyumbani kwao.
Kaenda nyumbani kwake?
Vipi kwani ulikuwa na shida gani?
Ah, hamna, nilikuwa na shida naye kitu kidogo tu.
Ah, hayupo, alishatoka muda mrefu tu.
Haya. Poa.
Oi, mbona bi mkubwa wewe kaja yale yale, shida nini?
Ah, hawa na mambo yao bwana, si unajua Wazaramo tena.
Alikuwa anataka nini?
Ah, sijui. Mimi mwenyewe ndo kaja tu hapa kaniulizia Jacobo yuko wapi, sielewi.
Da, alikuwa anamuulizia Jacob.
Ah, watajua wenyewe bwana, mambo yao wale. Si unajua Wazaramo wale cheza cheza ngoma. Wewe mwenyewe unamuonaje mzee wa Madela yule?
Au sio?
Mbona huyo Jacobo mwenyewe pale sijamuona? Kaenda wapi?
Shoga yangu ni kweli, nimefika hapa nimemuulizia Kipini. Jacobo yupo? Kaniambia hayupo, mbona katoka muda mrefu? Kaondoka Jacobo muda mrefu mama. Upo?
Katoka muda mrefu, kaenda wapi sasa?
Yaani shoga yangu kama vile ulivyowaona, upo. Watu wawili wawili. Jacobo kaondoka na zigo lake, kaenda kula pensheni saizi. Upo mama? Asa endelea kukaa nyumbani eti namsubiria Jacobo. Jacobo kwio. Kama uamini, piga simu yake, ikipatikana utaniita mbwa.
Nimsubiri. Hapatikani. Hivi mwanaume mimi ananitafuta kitu gani? Au anataka nitoe roho yangu? Kila anachokihitaji mimi nampa. Akitaka mchana nampa, akitaka usiku nampa. Haya, kitu gani anachokihitaji tena? Shepu ninalo, tako ninalo, sura ninayo, kila kitu ninacho. Anataka kitu gani huyu? Au anataka roho yangu?
Nikwambie kitu Suzi, saa ingine hayo yote unayaongea ni ya uongo. Laiti ungekuwa unamtimizia yote mama, asingechomoka. Mwizio kaenda kula anapotimiziwa usiku na mchana mama, mtoto anabembea upo.
Sasa leo kazi anaye. Nikirudi nyumbani, nikimkuta kama hayupo, akirudi kazi anaye. Leo atanijua mimi ni nani, kwa sababu kila siku huwa namchekea chekea, kila siku namchekea chekea. Sasa leo nitamuonyesha sura ya mbuzi, hatanitambua.
Na sio ya mbuzi tu mama, hata ya ng'ombe. Makonde kawaka mama. Leo twende tukavizime.
Leo kivumbi.
Bongo Movie, Bongo Movie, nikapula mengi. Bongo Movie, ila siku hazigandi. Bongo Movie, nikapula mengi.
Jacobo, ulikuwa wapi muda wote?
Suzi, wewe unaniuliza maswali gani? Unaniuliza tini nilikuwa wapi? Mimi ndo inabidi nikuulize wewe umetoka wapi? Maana ni muda mrefu nipo hapa na kusubiri na hujatokea, alafu unakuja kurupu kurupu eti ulikuwa wapi?
Aha, unajikuta mjanja eh? Narudia tena, ulikuwa wapi? Kwa sababu mimi huu mguu unaouona huu, natoka mazoezini kwako. Nimefika mpaka kwenye mazoezi yako unakosema mwenyewe kwenye mazoezi ya sanaa, nimefika mpaka pale. Cha kushangaza nimekuta wale malaya wenzio wale wamekaa, kila mmoja yuko na demu. Kila mmoja amekaa wameegemeana hivi. Mara yaani sijui sielewi tu sijui anafanya kitu gani pale. Jacobo, ndio mazoezi unaona niambia yale? Ndio sanaa unaniambia ni ile kushikana shikana. Jacobo, nikwambie mara ngapi unielewe wewe?
Unajua siku zote kwenye mikusanyiko kama ile watu lazima waongee kama marafiki. Hawawezi wakaongea kama maadui eti hapa kule kule. Watu kusogeleana ni vitu vya kawaida. Haya sasa, wewe umefika pale unasema walikuwa wanafanya umalaya. Umeuona huo umalaya unavyofanyika au unaongea tu?
Story. Story. Ni story gani wanapiga vile? Yaani wamejitenga kabisa, mwanaume mwanamke, mwanaume mwanamke. Tena wamekaa kabisa, wameegemeana kabisa hivi. Wanaongea, wanaangaliana, wanacheka. Story zinakuwa vile. Hivi Jacobo, ni kitu gani ambacho nakikosa kwangu? Kitu gani ambacho nakikosa kwangu? Niambie kwamba nakikosa kitu fulani nijue. Nijue najirekebisha vipi kuhusu jambo hilo. Sio nakuwa unatoka hapa unaenda huko unahangaika na wanawake. Kila kitu mkeo ninacho.
Kama tako lipo, kama shepu ipo, nini ambacho upati? Au ni vitu gani ambavyo unavifuata huko? Kama ni shida ya mastaili, unaniambia tu mke wangu mimi nataka hivi, nataka hivi. Mimi nafanya. Sio unakuwa unanisaliti, unatoka hapa unaenda mazoezini, kumbe unaenda kuhangaika na wamalaya wenzie, unatoka hapa unaenda kwenye magesti, mume wangu. Kweli?
Unajua tatizo lako wewe ni wivu. Wivu wako umepitiliza sana. Unakuwa unaniwazia mabaya tu mimi muda wote, mabaya tu. Mimi hakuna baya ninalolifanya nikiwa kule, hata ungenikuta usingenikuta kwenye section mbaya, labda kuna kitu kibaya tunafanya. Hapana. Huwa tunapiga story, tunaelekezana jinsi ya uigizaji na sio vinginevyo. Sema wewe ni wivu. Na kule unaweza ukaniambia nani alikuleta mazoezini kwangu wakati wewe upajui.
Hey, unataka ujue ni nani alionipeleka? Hutokaa umjue, ila jua tu mimi najua kila kitu kinachoendelea. Naomba unisikilize. Nahisi wewe kuna kitu ambacho nakitafuta kutoka kwangu. Na hicho unachokitafuta ipo siku utakuja kukipata. Na hizo habari zako unasema sanaa sanaa sanaa, kumbe ni umalaya tu. Uchafu wako wote unaofanya. Mimi natambua kila kitu. Usifikiri kama mimi sijui chochote, najua kila kitu unachokifanya huko huko kazini kwako, sijui kazini kwako, sijui wapi, utajua mwenyewe. Mimi sijui. Ila jua najua kila kitu. Ipo siku nitakuja kukufanyia kitu kibaya.
Picha linaanza, Bongo Movie ina kizaza, tafarani siaminiki, nyumbani kitaa natafuta riziki, ila nashangaa maneno zogo, mala hivi mala vile, kisa movie bongo napigiwa kelele.